Majira ya asubuhi akiwa ameambatana na mkuu wa shule kuu ya mawasiliano kwa umma SJMC Dr. Albert Makoe, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Saidi Meck Sadiki alipata fursa ya kuzuru maeneo mbalimbali ya Mlimani Media.
Mambo mengi sana tunafanya katika eneo dogo. Kwa hivyo hii ndio studio yetu na vitu vichache sana, lakini hiyo ni mixer ndio inatusaidia kwenda hewani. Transmitter hapo pembeni tunayo, lakini pia tuna mnara wetu ambao uko Kisarawe.
So ni radio au ni kila kitu?
Umni Radio.
Radio.
Yeah.
Transmission inaonyesha matangazo.
Ndio mnarusha huku.
Tunarusha matangazo, inaweza ikawa ni live kutoka kule au ikawa ni recorded kutoka kwenye source zetu hapa. Tunatumia programs. Na kama zinatoka kule, source zetu zinaingia huku, huku ni video, huku ni audio. Na hii ni kwa ajili ya matangazo, ni computer, tunatumia program ya Edius, na hiyo ni character generator kwa ajili ya kuandika scroll mbalimbali zinazotaka, inaweza ikawa live.
Mara baada ya kutembelea vyombo vya Mlimani Radio na Mlimani TV, mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam licha ya kupongeza uongozi wa Mlimani Media, alitumia fursa hiyo kutoa rai kwa wanahabari nchini.
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umetembelea shule kuu ya mawasiliano kwa umma SJMC hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bila shaka umetazama mengi, umeangalia redio kule, TV. Umetazama nini na umegundua nini katika ziara yako hii kwa siku ya leo?
Kwanza niseme tu kwamba mimi ni mara ya kwanza kutembelea kituo hiki cha Mlimani TV.
Naam.
Na sikujua kwamba kuna mambo mazuri mnayafanya katika kituo hiki licha ya uchanga wake. Kama tunavyofahamu, Mlimani TV haina muda mrefu sana tangu ianzishwe, lakini niliyoyaona hapa ni mambo ambayo yanatia moyo. Kwanza kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Mlimani TV vile vile mnafundisha vijana wetu hawa katika tasnia hii ya habari.
Naam.
Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba wale vijana wanaopita hapa au wanahabari wanaopitia katika hiki chuo wanapoondoka hapa watakwenda kufanya yale ambayo yamekuwa wakifundishwa katika chuo hiki, na hivyo basi tunataraji kwamba tutapata wanahabari ambao wana mchango mkubwa katika taifa hili, na yale wanayoyaripoti au kuyaandika au kuyatangaza basi yatajengeka katika misingi ya weledi wa tasnia hii ya habari. Kama mnavyofahamu, hata rais wetu mara nyingi sana amekuwa akitoa angalizo hilo kwamba tasnia hii ya habari ambayo ni muhimu sana imevamiwa na watu ambao hawana weledi wa taaluma hii.
Naam.
Kwa hiyo inasaidia sana kuonyesha maendeleo si ya Dar es Salaam tu, bali katika mikoa hii vile vile wananufaika na television hii. Labda ombi langu tu kwamba pengine sasa kama ni nyinyi wenyewe au hawa wanaotoa fursa hii za kutanuka zaidi, nadhani ni TCRA,
Naam.
mawimbi haya ya Mlimani TV na Mlimani Radio yaweze kusikika nchi nzima, ili kuwahabarisha maendeleo ya nchi, siasa za nchi, mipango ya nchi na kadhalika.
Baada ya kuridhishwa na utendaji kazi wa vituo hivi vya Mlimani Media vilivyoko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliagana na wenyeji wake na kuondoka kuendelea na majukumu mengine ya kiserikali. Kutoka jijini Dar es Salaam, Spencer Lameck, Mlimani TV, elimu kwanza.